Mungu.
Oya, Simon.
Niambie bro.
Poa, inakuwaje?
Ah, kama kawa.
Sana.
Niambie.
Sema tu nani?
Ah, mambo mengi, michakato mingi bro. Si unajua issue zetu za safari safari hapa na pale.
Ah, Tengana sana mwanangu. So fresh hivyo. Lakini niambie habari za huko?
Ah, fresh.
Unyama kabisa.
Ah, kama kawa vipi? Shemu yupo?
Sawa. Ah, huyo Lecho achana naye bana. Lecho tena. Sema mtoto mshamba huyo.
Kafanyeje tena, mbona kimya kimya afu uniambii?
Nisishambuaga hujui.
Acha basi.
Ah, nishamtimua kitu yule mtoto. Sasa mwanangu msikiliza. Hivi mwanangu mimi na miaka mingapi naishi na yule mtoto?
Ah, miaka 6.
Sasa sita mwanangu hatuna hata mtoto kweli mshikaji. Ah, hata kama ni unajua kuna kipindi fulani ulikuwa unamtetea, mimi nikasema fresh, ngoja tu ni chill. Au pia mwenyewe atakuja kupata majibu. Miaka 6 hatuna mtoto, hebu vuta picha. Vaa viatu vyangu sasa.
Da, ni kweli.
Ah, umeona eh? Shamwacha.
Huo uamuzi uliochukua? Da, ni kweli.
Ah, mtoto mwenyewe Msukuma yule sasa hivi nina chuma moja ya Kiarabu.
Acha basi.
Eh, poa. Eh. Oya na
Toto toto hilo.
Chuma moja la Kiarabu. Chuma ya kwenda chana ile fulu.
Umeokotea Dubai.
Ah, unajua nini?
Eh.
Yaani kile kipindi Lecho anaita ile michakato eleweki nini katika moja na mbili. Mimi nikaanza harakati. Sasa mimi naona mtoto ana ashiki mimba, alafu mimi umri unaenda.
Sawa sawa. Ya,
Inafikia time lazima niitwe baba. Yani kwa hiyo nikasema ngoja nipite pembeni nitafute mtoto yote afu nimpachike hata mimi. Alafu nikishapata mtoto fresh. Ah, bahati nzuri kajaa mtoto mmoja wa Kiarabu. Kamaliza chuo pale UDOM.
Ah.
Fresh sasa hivi. Sasa yani mimi nilikuwa namsizia tu kwa sababu nilimpanga fresh na nini. Akasema kama sasa hivi hauna mke. Mimi nakuja huko nimemaliza chuo nikija hapo fanya masuala ya posa na nini. Funge ndoa hakuna shida. Ila jana ndo kanipa surprise. Maana alikuja likizo si maisha kaondoka. Kanipa surprise kaenda kupima kibeni.
Eh.
Oh.
Hayo ndio mambo. Yaani hapo Ile kila mdogo.
Mbona utanielewa? Na Uarabu fulani hivi. Na Afrika. Eh?
Hicho kitoto bambe Simoni.
Yeah, what's up?
Ndio hivyo ukoo ukue.
Ayo, kwa sasa wewe ndio tumekaa na mtu
Ukoo ukue. Ukoo ukue.
Kumbuka si unajua ugali je.
Ndio hapo lazima kije kijukuu cha Thomas.
Yeah.
Lazima kije.
Da, sema yani kwa kweli mimi najisikia niko fresh sana kwa sababu da mimi kilio changu kikubwa ilikuwa ni mtoto yani. Kwa kama mimi bibi kaniambia kabendi nini fresh, hapa mimi namsubiri kwa hamu kinoma.
Sasa kama ndio hivyo bro, fanya naye maisha.
Ndio mpango.
Yaani mpeleke home kwa wazazi fresh, watamtambulisha nini kila kitu.
Afu likishaisha hilo.
Oya oya.
Pata yani kabla hajaingia kwenye system ya kazi kazi nini, lakini nishampa.
Nyingine.
Yani tushafunga ndoa. Sababu tukishafunga ndoa pale unajua yani hata kazi atakavompangia itabidi aifuate ndoa. Kwa hiyo anaweza kumpangia pale pale ambapo kaolewa. Kwa hiyo Mwanza hiyo oya oya.
Hapo hapo.
Fresh, tuna settle life, maisha yanaendelea. Yule ile chachana naye mtoto akisukuma, mtoto anaweka za Geita huko sio wapi huko kwenye mavumbi.
Hapo bro jichanganya ndio hivyo kakaa vile yani da.
Hivi unaona yale matege? Bwana alijichanganya bwana, sisi nilogwa. Unajua Wasukuma wanakaa uchawi.
Pigwa dawa pale pale.
Pale sio Ah, wewe sasa hivi nina enjoy.
Pale pigwa dawa pale. Hiyo demu nyeusi yani ile black gani ile yani.
Unaweza kachea hapa muda mtu katana yani utafi punch.
Yaani ana gharama.
Oya, ah mimi hamna. Bora hata hivyo. Kwa mimi nashukuru sana mtu katoka kwenye maisha yangu.
Ila ni fresh yani kama umeamua kuachana na furu. Umetafuta demu wa maana.
Anaeleweka.
Anaeleweka. Ah, ile ngarangara ile demu yenyewe furu yani da. Ila si.
Oya, yani Christmas hii tunakula naye sikukuu mtoto hapa Mwanza. Fresh kabisa. Alafu kwao si pale nanilii pale Isamilo.
Maeneo ya Isamilo.
Pale jana ile shule ya Isamilo International kwa ukishuka wale kwa chini pale kama unaenda shule ya Leki.
Na Isamilo International.
Kwa hapa kuna mjengo mmoja.
Wakishua.
Ah, Nyamwezi. Oya. Nyamwezi chana yule mtoto Lecho kwao si ni Buhongo huko si Si Mkolani huko milimani yani da, nilikaza.
Mkolani. Anakaa jirani na mashamba yani ai si.
Ngedele. Ah, nimetoka kwenye moto. Yaani nimetoka kwenye limoto lilikuwa linaniunguza sasa hivi niko mwelele. Mtoto safi, mtoto mweupe, mtoto mashallah.
Mtoto Nije nimuone.
Utamuona. Christmas utamuona, tutakuwa naye, mambo ni mazuri.
Naye
Tutapata kitoto kishombe shombe afu cha kike kwanza kiba mdogo kwanza mwanzo watu sura barabarani. Unyama.
Unyama ni mwingi yani lazima tu.
Ah, wewe, mi fresh kabisa bana. Eh bana Simon, inakuwaje lakini?
Ah, fresh lakini.
Fresh kabisa.
Kabisa yani.
Eh, mwanangu, baada ya zile goli tano za Simba na Yanga na mambo yamekuwa moto kwenye mamipira hivi.
Yani
Mara Simba akasema hiki mara Yanga nimekutana na bango.
Bango.
Oh, sasa hivi ni hatari.
Bango 5-1.
Ah, watu wanateseka, mashabiki wa Simba wanateseka.
Kinyama.
Ah, bora mimi si shabiki yake. Kaeka ni mengi.
Ya kibao.
Ah, ila sema nini? Ah, watajua wenyewe huko, mimi si hata sifuatiliagi sana. Sema sometimes kupita mtandaoni mara hey, mara hey, mara hey, ah, ila humo humo tu. Sasa bana, hapa mwanangu hapa. Mimi nataka nielekee kwanza town. Nielekee town, kuna mchakato mmoja nikaucheki pale. Alafu nikichomoka nadhani nitakushtua, twende kuna sehemu moja utanisindikiza ila sikwambii. Nikigeuka tu nitakupigia simu.
Ah, poa poa.
Chika hapo tunakutana friend.
Haina.
Au sio?
Poa.
Sasa wewe bado umechill?
Eh, bado nipo.
Fresh zitagonga.
Ah, poa poa bro.
Kuna leo na kesho, yote umeumba Mungu. Kuna huzuni na furaha, yote umeumba Mungu. Kuna joto na baridi, yote umeumba Mungu. Hata mimi ni shahidi kwa vyote unavyotenda Mungu.
Dada. Dada. Kapatwa na nini huyu? Dada. Dada. Oh, sister. Sister. Hawajali ni? Matatizo haya. Au tego? Sio kaisha. Dada. Bado huyu anapumua.
Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu halifiki? Lile nimekumbata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu halifiki? Lile nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Nibariki, nami nipate mtoto, nibariki Baba. Nibariki, nami nipate mtoto, nibariki Baba. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu halifiki? Lile nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki. Si ulisema riziki mafungu, sambona la kwangu halifiki? Lile nimekumata machungu, na ndani kwangu hakukaliki.